Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa kuna picha hii ambayo imeanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha aliyekuwa gavana wa Kiambu, namzungumzia Ferdinand Waititu, akiwa amevalia sare ya wafungwa pale, na ambapo wengi wa Kenya wameweza kufunguka na kuweza kuzungumzia swala hili, ambapo wanasema kwamba sasa wakati umefika kila mtu aweze kubeba mzigo wake, ambapo tumeona siku ya leo ni kwamba Ferdinand Waititu, unapoangalia kwenye skrini yako unaona kwamba ameweza kuposti picha ambapo ameweza kuvalia sare ya wafungwa ama zile nguo ambazo huvaliwa na wale wafungwa ambao wamefikishwa jela pale. Hayo yanajiri wakati ambapo unajua vizuri kwamba Ferdinand Waititu aliweza kuhukumiwa kifungo, ambapo sasa inasemekana kwamba aliweza kujihusisha kwenye masuala ya ufisadi baada ya pesa kadha wa kadha kuweza kuibiwa wakati ambapo alikuwa uongozini pale. Na sasa inasemekana kwamba Ferdinand Waititu amejaribu kutumia mbinu zote kuhakikisha kwamba labda anaweza kufunguliwa pale, lakini sasa mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Na unapoangalia kwenye skrini yako, huyo ni Ferdinand Waititu ambapo ameweza kuvalia sare za wafungwa, jambo ambalo linaashiria kwamba tayari ameweza kukamatwa. Na sasa wengi wa Kenya wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao wakisema kwamba mtu akiweza kujihusisha kwenye masuala ya ufisadi anafaa akamatwe, hata kama ni kiongozi anafaa awekwe ndani kwa sababu ameweza kuiba mali ya umma.